Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la saba, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 6, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 9 aya ya 41 hadi ya 50. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima u kigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako Jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima u kiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika Jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika Jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Mwe chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, karibuni tusikilize tafakari ya neno la Mungu kwa siku ya leo. Tuongozwe na ujumbe wa kuwa chumvi kwa wenzetu. Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 aya ya 50 inasema, mwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Hapa inaonyesha kumbe tukiwa na chumvi ndani yetu tunakuwa na amani kati yetu. Chumvi ni nini katika maisha ya kawaida, au chumvi ni nini katika maisha ya kimungu? Katika hali ya kawaida ya maisha yetu ya kila siku, sana sana inatumika kama kiungo cha vyakula mbalimbali, lakini pia kutunza vitu visioze au kuharibika. Hivyo chumvi huleta ladha kwenye vyakula, pia hufanya viwe vitamu na visiharibike. Na ikitokea chumvi imekosekana, vyakula huwa havina ladha, na wengine tunaweza tusivile au tukavila kwa shida tu ya njaa, lakini vikaandamana na mateso makubwa. Katika maana ya kimungu, chumvi inawakilisha hali ya utakatifu, usafi wa mtu. Hivyo kuwa chumvi ya ulimwengu ni kuleta mvuto au ladha au tamu katika kuishi kwa upendo kati ya watu. Katika Agano la Kale tunaona jinsi chumvi ilivyokuwa na umuhimu mkubwa kwa Wayahudi, kwani walikuwa na desturi ya kutia chumvi nyama ya sadaka na kuichoma moto ili impendeze Bwana. Hiyo tunaipata katika kitabu cha Walawi sura ya 2 aya ya 13 inayosema, tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi ya agano la Mungu wako, utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Sisi chumvi yetu wa Kristo wa leo ni maisha safi ambayo katika mazingira tuliyopo, kazi tulizonazo, wito tulionao, na kwa namna yeyote ile tunaalikwa kutoa ladha ya mapendo kwa wenzetu Kwa kuwatendea mema na sio kuwakwaza, kwa sababu ya huenda tabia zetu mbaya ambazo zaweza kuwasababishia wengine watende dhambi. Kristo leo anatuambia tung'oe, tukate, tutupe kila kilema au tabia au mazoea mabaya ambayo yatasababisha tutende dhambi na kuwasababishia wengine watende dhambi. Hapa mifano ya jicho, mkono au mguu tunapoambiwa kung'oa au kukata au kutupa ni vilema vyetu au mazoea mabaya au tabia mbaya, tunaambiwa tuziache. Maana ili kuingia mbinguni lazima tutakaswe kwa kupitia moto ambao hapa unawakilisha majaribu mbalimbali ya maumivu makali pindi tunapojaribu kung'oa, kukata na kutupa yale mambo ambayo yanatuingiza dhambini na kuwaingiza wengine. Hivyo yatakayo tutakasa hata kuwa sadaka safi ya Mungu. Kuwa chumvi yenye ladha ni kuwanywesha wengine vikombe vya maji, pia ni kuto kuwakosesha wengine. Kwa kufanya hivyo tutakuwa chumvi yenye ladha kwa ulimwengu na tutaokoka kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto au majaribu hauzimiki, na pia tutakuwa tumefaulu kuondoa yote yanayotufanya tusiwe chumvi. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frate Florence Edward wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno